Ni hitimisho la kongamano la watoto. Tumeona leo siku ya Jumapili ni kongamano la watoto tunahitimisha jamani. Tangazo la sita. Vijana wote warudi kanisani jioni saa 10 kwenye michezo. Jioni saa 10 kwenye michezo watakuwa na Benjamin kutoka Sweden. Kwa hiyo vijana wote mkishatoka hapo inabidi urudi tena kanisani.
Nimeokoka na mpenda Yesu. Leo tutaenda kusoma kuhusu somo linalo naniliu maombi. Maombi ni mawasiliano baina ya Mungu na watu wake. Tunapomuomba Mungu tunajibiwa. Maombi ni muhimu kwani hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake waombe. Naomba mmoja anisomee katika kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Neno la Bwana linasema katika kitabu au Injili ya Luka, akasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani hamchi Mungu.
Faida za maombi. Tunapata haki zetu kupitia maombi. Mfano, mwanamke mjane. Naomba mtu mwingine anisomee Luka 18:3 hadi 6.
Luka 18:3-6.
Kuwa lea wazee kama kwa wanadamu, mfano Hana. Mwingine anisomee Samueli wa kwanza mstari wa kwanza wa 10 hadi 13.
Tuliofika tulijisikia vibaya kwa sababu sisi tumefika na wazazi hawajafika. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano tulijifunza kwa habari ya heri wenye moyo safi. Na mimi ambao hamjafika hamjajua tuliongelea nini kuhusu heri wenye moyo safi. Ijumaa tulifundishwa habari ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu hawajafika. Kwa hiyo tunaomba muombe Mungu kwa habari ya utii. Mungu atuwezeshe tuwe na utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Kwa Yesu ukija kwa Yesu utapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba muweze kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija kwa Yesu, Yesu anaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe wasikilizaji wa kitu pasipo kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Msilale kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nahisi sauti yangu inasikika mpaka kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 16 nao unasema, lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana mimi nawaambia.
Tuombe kwa ajili, kabla hatujatawanyika hapa, tuombe kwa ajili ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amina.